2 dakika 46 aka dakika 14 zimekasoro kufika saa 3.
Asante.
Yes, na tuna mambo mengi leo, lakini kizuri zaidi tuko na dada yetu hapa anaitwa dada Lilian Wasira.
Mm.
Lilian Wasira. Po, ukisikia Wasira unakumbuka nini?
Ah, Wasira, nakumbuka waziri aliyepita.
Yes.
Alikuwa ni waziri kwenye nafikiri ofisi ya rais au ofisi ya waziri mkuu, sikumbuki vizuri.
Yeah.
Eh, sana.
Lakini ni nguli wa siasa hapa Tanzania kabisa, ni mzee wetu ambaye kutoka kule Bunda.
Eh, alafu umenikumbusha siku
Yeah.
Umeona eh?
nyingi sana.
Waziri alikuwa ni Stephen Wasira.
Stephen Wasira.
Stephen Wasira.
Eh,
Ah, ndio babako?
Ndo tuanzie hapo labda. Dada Lilian tuanzie hapo. Twende.
Tuanzie hapo kweli.
Yeah.
eh.
Nashukuru sana kwa wakati huu.
Yeah.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Amen.
Tony Paul Harris Huruma, kazi yenu ni njema.
Amen.
Amen.
Naitwa Lilian George Wasira. Kwa hiyo hiyo imeshajitambulisha kwamba babangu ni George Wasira
Aha.
Okay.
advocate.
Aha.
Oh.
Stephen Wasira ni babangu mdogo ambaye alikuwa waziri kama mlivyosema.
Yeah.
Oh.
Yes.
Okay.
Mimi kitaaluma ni mwanasheria,
Ndio.
Okay.
lakini pia ni mfanyabiashara.
Mm.
Okay.
Ni mmiliki wa shule za Queens zilizoko Airport Dar es Salaam, na
Ah.
Wacha we.
pia ni mmiliki wa Glorious Park Hotel iko Airport Dar es Salaam.
Wow.
Ni mwanaharakati wa masuala ya jinsia na maendeleo.
Okay.
Wow.
Ndio.
Nimekuwa nikifanya harakati za kusaidia wanawake.
Uh-huh.
Yes, na moja ya mambo niliyoyafanya, nimefanya mambo mengi ikiwepo legal aid.
Kaa tu vizuri.
Uh-huh.
Tulizindua dawati la kusaidia wanawake kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu
Uh-huh.
Mhm.
LHRC.
Mm.
Alafu pia kupitia Citizen Foundation ambayo ndio taasisi ambayo naitumia kufikia wanawake wengi Tanzania, nimeweza kutoa pesa mimi binafsi
Mm. Mm.
Mm.
kiasi cha shilingi milioni 100 kwa wanawake wa kipato cha chini ambao ni
Mhm. Na
Asante.
wajasiriamali ili kuweza kuboost biashara zao, na wanawake hawa wametoka wilaya 10 za ukanda wa Pwani. Pia nimetoa misaada mahospitalini.
Na naona kama unaongea haraka sana. Ngoja ngoja.
mwache aendelee na
Naona naongea haraka kama kuna vitu vinanipita
Najitambulisha tu hapo basi.
mwache ajitambulishe.
na siwezi kukaa kimya. Fanya kwa pause basi kidogo.
Okay.
Okay.
Ni kupitia, nimesema kwamba mimi ni mwanasheria, lakini ni mfanyabiashara, lakini pia ni mwanaharakati.
Sawa.
Mm.
Okay.
Harakati za nini? Za kusaidia wanawake.
Sawa.
Nawasaidia kupitia NGO ya Citizen Foundation.
Mm.
Okay.
Nimefanya mengi, lakini nimejaribu kutaja machache ili wasikilizaji waweze kuelewa.
Yeah.
Mm.
Kwa mfano hilo la kusaidia wajasiriamali wa kipato cha chini, wanawake, lakini
Mm.
Mm.
nimetoa milioni 100 kwa ajili ya wanawake, milioni 100.
Milioni 100.
Tulizindua hii programu inaitwa WOPEC, yani Women Poverty Eradication Campaign pale Kawe, na tukatoa hicho kiasi cha pesa kikaenda kwenye wilaya 10 za ukanda wa Pwani.
Okay. Mm.
So yani Kibaha, Dar es Salaam hapa Temeke hivyo.
Okay.
Kupitia viongozi wa serikalini, tunawatumia viongozi walioko kwenye maeneo husika, tunapata wanawake wale wanaojishughulisha
Mm.
Mm.
makundi mbalimbali, tunawafikia, tunawasaidia.
Mm.
Nikasema pia nilikuwa natoa legal aid, nilizindua dawati la kusaidia wanawake kisheria, msaada wa kisheria, na nimeshirikiana na Legal and Human Rights, Legal and kituo cha sheria na haki za binadamu.
Msaada wa kisheria. Naam.
Okay.
Yes, na
Oh.
Kwa kina Mr.
sio hivyo, nimesema nimetoa misaada kwenye mahospitali.
Sungusia pale.
Hospitali mojawapo ni Temeke, nimepeleka magodoro 50 ya leather mimi binafsi.
Okay, okay.
Yes, nimesomesha watoto bure, watoto yatima kupitia kampeni niliyoizindua ya Iyaka, Inua Yatima campaign, watoto 30 nasomesha mpaka sasa bure.
So mtumishi nina swali, mtumishi nina swali.
Tufunge kipindi tuondoke.
Mtumishi nina swali.
Yes.
Una mpango labda kuja kugombea ubunge labda? I'm just asking.
Hapana, jimbo lolote hapana.
Lakini mimi na swali pia jingine kwamba milioni 100 dawati la kutetea la haki sheria za wanawake kusaidia watoto yatima.
Yes. Dawati la sheria. Yes. Yes.
So what? Why? Kwa nini nafanya hivi vyote?
Yes. Yes. Nina passion na wanawake.
Okay.
Nimelelewa mimi nina baba na mama, lakini nilikuwa karibu sana na mamangu.
Mm.
Nimeishi zaidi na mamangu na nimeona mazingira magumu ambayo ameyapitia kunisababisha niwe mwanasheria.
Mm.
Kwa kitu kimoja ambacho niliapa kwenye moyo wangu, nikipata nafasi ya kusaidia nitawasaidia wanawake.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana hata unaona Wanawake Band kwa sababu hiyo, kwamba wanawake, ukimtaja wanawake umemtaja Lilian.
Mm.
Yaani wanawake wamo ndani ya moyo wangu.
Mm. Wako ndani ya moyo.
Nina passion ya kusaidia wanawake. Napenda nione wanawake wanatimiza ndoto zao. Ndio maana unaona nilianza na wanawake wajasiriamali wa kipato cha chini.
Mm.
Nia yangu ni kwamba Wasio wanafanya kazi bila kuwa na surplus. Yani una produce, unafanya biashara, unapata tu chakula tu. No. Yes, nilikuwa nataka hiyo.
Lazima kuna mengine ya ziada.
Na yeah.
Lazima kuwa kuna kipato, kuinua kipato cha kina mama.
Yes. Yes, wewe mwenyewe unaimba?
Mimi ni mwimbaji.
Wewe ni mwimbaji.
Ndio. Mimi ni mwimbaji na nimeanza kuimba nikiwa mdogo, ila sikuwa serious na uimbaji kabisa.
Okay, kuso.
Okay.
Nilikuwa naimba kwenye kanisani, nilikuwa naimba kwenye events mbalimbali, na nakumbuka nilivyokuwa sekondari St.
Mm.
Gaspar Belton, niliwahi kusababisha shule yangu kupata kombe la ushindi kwa sababu kulikuwa kuna mashindano, alafu kila darasa linatakiwa represent, utunge wimbo wa Kiingereza au Kiswahili, alafu huo wimbo upite ushinde.
Okay. Mm. Mm.
Ukipata kombe maana yake unaenda kuiwakilisha shule. Kwa hiyo mimi darasa langu ingawa nilikuwa form 2, lakini mimi ni darasa langu likaibuka kidedea kwa sababu mimi ndo nilifundisha. Kwa hiyo nilianza nikiwa zamani, lakini I wasn't serious.
Multi talent woman. And you have that ability, nimeanza kuongea Kiingereza.
Yes.
Una ule uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Yes.
Mimi nashtushwa sana na moyo wako wa kutamani kusaidia watu kadha wa kadha. Hebu naomba utuambie sasa, umefanya hayo mambo mengi mazuri, yamekuwa mazuri, nini kiko mbele? Labda unatamani kuona kitu gani?
Okay. Labda niseme kwa sababu Wanawake Bendi ndio imenileta hapa leo.
Sawa.
Kwa hiyo niseme niwe specific kwamba baada ya kuwa nimekuwa naimba nikawaza sasa sababu ya harakati zangu za kumuinua mwanamke na napenda kufanya kazi kama timu.
Mm.
Yaani ningeweza kuimba mwenyewe na nikafanya tu vizuri, lakini kwa sababu ya ile passion nilionayo ya women nikasema okay, ngoja nifanye na wanawake.
Yeah. Yeah. Mm.
Likaja wazo Wanawake Band.
Mm.
Kwa hiyo nikasajili Wanawake Band BASATA, na baada ya usajili tukafanya uzinduzi Kawe. Uzinduzi ulikuwa mkubwa sana.
Mm.
Baada ya hapo tukaanza kufanya kazi kwenye events mbalimbali, ili pia nitoe fursa kwa wanawake wenye vipaji ambao wanataka wapate ajira, watumie vipaji vyao
Yeah. True that.
kuinua maisha yao.
Mm.
Sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijijui kama nina vipaji, lakini siku zinazozidi kwenda nimegundua mimi ni mwimbaji, ni mwigizaji na mhamasishaji.
Nagundua. Hey!
Na uigizaji tena eh?
Naam, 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 naam.
Yes, naigiza.
Ulishapata fursa Haris, kama hujui, huyu ni mmoja kati ya malkia wa nguvu.
Mimi mdomo umebaki wazi hapa. Maana na maswali lukuki sana ya kutaka kufahamu zaidi.
Clouds Media Group ilikuhusisha na malkia wa nguvu. Hem, tuambie kategoria yako ilikuwaje na appreciation yako ilikuwaje?
Okay. Nilipata simu kweli, nilipokea simu kutoka nafikiri ni Gibson, akaniambia kwamba wadau wamekupendekeza kwamba na wewe uwe sehemu ya Malkia wa Nguvu huu mwaka.
Yeah.
Mm.
Kwa kweli I was very happy, nilishangaa sana. Sasa mimi nafanya tu harakati, sitegemei kama kuna mtu ana notice.
Mm. Kuambiwa na mtu na yeah.
Yeah, nashangaa. Kwa hiyo nikaenda pale, ilikuwa mara yangu ya kwanza kuhudhuria hafla kama hizo, na nikapewa kweli certificate na kwa kweli nilifurahi sana.
Yeah.
Na category ilikuwa ni mwanamke mwenye nguvu ya ushawishi.
Mm. Kwa kweli.
Okay.
Yes.
Kweli una nguvu ya ushawishi.
Yeah, asante sana.
Basi natamani tusikie wimbo kutoka Wanawake Band.
Basi yeah,
Tuna
Saa imetimia.
saa imetimia.
saa imetimia.
Okay.
Haya sasa, kama wewe mama upo unasema wanawake hatuna nguvu, mpaka tuwezeshwe. Lilian huyu hapa.
Ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ukiwaona wafalme wanapiga magoti kwa Mungu, ufufuo umekaribia. Acha kuzubaa, rudisha ndugu zako. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Unapoyaona haya utambue jambo moja, ile saa.
Nahisi kama unakosa mambo ya kuendelea kuuliza, lakini Lilian tunataka tukupongeze sana na bendi hiyo ya wanawake, imefanya vizuri sana.
Asante wanawake. Asante sana.
Misauti imeshiba, lakini misauti lazima imekula vizuri hiyo.
Kweli.
Ah, sana.
Mimi sauti yani imeshiba, nasikia inavyosukumwa. Yeah, kwa hiyo nitaka kuuliza kitu kimoja.
Yes.
Kama una support wanawake na umekuwa na passion ya wanawake, lakini hakuna mwanamke bila mwanaume. Na wanaume pia inakuwaje hapa?
Nadhani yes. Oh, yes. Wanaume tupo nao, tunashirikiana nao.
Mm.
Labda niseme hivi, baada ya kuwa tumetoa kwanza hii audio imekujaje?
Yes.
Sababu nimekwambia ni bendi tu afu tulikuwa tuna perform kwenye, ndio maana tangia tumezindua mwaka 2015, lakini leo ndio umeona audio inatolewa.
Wanawake band. Yes.
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka tukafikia kurekodi?
Mm.
Hiyo ni sasa imetimia, ni revelation.
Mm.
Nilikuwa nimelala mimi, Sina mpango wa kwenda studio kurekodi.
Okay.
Nikalala nikatokewa na kitu cha ajabu. Kwa ufupi kabisa, nilichukuliwa na mtu nisiyemjua, akanipeleka sehemu kama shimo, moshi unatoka mwingi, panatetemeka, yani sehemu inatetemeka.
Mm. Mm.
Nikaona kinywa cha mwanadamu kinatapika watu, kinywa kikubwa kama gorofa, alafu chini kuna watu wadogo wanapokea wale watu wanaotapikwa. Pembeni kuna msalaba, watu wengine wamepiga magoti chini ya msalaba. Yule mtu aliyenipeleka ambaye sura sijaiona akaniambia, ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ukiwaona wafalme huku wananyosha mkono kwa wale waliopiga magoti, wanapiga magoti kwa Mungu, ujue ufufuo umekaribia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yale maneno alivyoniambia mimi sikujua anamaanisha nini. Mimi nikaanza kuyarudia nikiwa nimelala. Kwa hiyo nikaanza kurudia, ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu, nikashtuka huko na yani nikaenda nikarudi chumbani nikalala.
Mm.
Ilinitokea hiyo. Kwa hiyo baada ya kushtuka nikaona huu ni wimbo.
Mm.
Kwa hiyo nikamuita usigeli wangu, ndio alikuwa wa kwanza kumfundisha huu wimbo.
Mm. Mm. Wow.
Nikamwambia njoo, hebu shika haya maneno. Ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu hivyo.
Mm.
Usigeli wangu ananiambia mama unanisumbua. Nikamwambia mna wewe shika. Kwa hiyo baada ya hapo nikaita team nikawafundisha, ndio tukaingia kwa Kameta Studio.
Mm.
Saa imetimia imekuja kwa staili hiyo. Nyimbo nyingine nimetunga mwenyewe.
Wow. Wow. Wow.
Lakini saa imetimia imekuja kama revelation. Na baada ya hapo tukatoa hiyo audio CD, ila tulipata pigo.
Mm.
Baada ya kutoa audio CD tungeshafanya video, tungeshafanya uzinduzi. Manager akafariki. Kwa hiyo imetutikisa sana, imetuyumbisha sana.
Oh. Oh.
Na ndio maana na hata hizi accounts za kijamii, kwa mfano Instagram, tunashindwa ku access account zetu sababu codes alikuwa nazo yeye.
Mm. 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 Sababu manager amefariki. Oh no.
Kwa hiyo kwa kweli tulirudi nyuma. Ndio maana hata wadau wanashangaa mbona tangu tumesikia mpaka leo vipi?
Mm.
Lakini sasa nikawaza mbali zaidi, nikaja na Lilian Entertainment Company.
Mm. Okay.
Lazima tuinuke tuende mbele. Kwa hiyo nikafikiria tuanzishe kampuni ambayo sasa hivi sio tena manager mmoja.
Amen. Mm.
Kupitia hii kampuni Wanawake Bendi itakuwa managed, na sasa hivi kuna manager watatu.
Afadhali.
Yes, akiwemo Madam Betha, mkurugenzi wa Seven Miles Production, na Richard pamoja na Madam Naomi, wote wana manage sasa hivi Wanawake Bendi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana umeona tumeanza kwa nguvu mpya na tunatarajia June kufanya uzinduzi kwa sababu tuko kwenye ukamilishaji wa video album.
Amen. Sawa. Mm.
Na sio hivyo tu, ukisikia Wanawake Bendi wanazindua, ujue tunazindua na movie.
Sawa. Wow.
Sasa imetimia, nimeona niitendee haki kwa sababu yalikuwa ni revelation, ni kama maono.
Mm.
Kwa hiyo nimefikiria kwamba kupitia Lilian Entertainment Company tutoe movie, yes.
Mm. Mm. Movie.
Kama nilivyokuambia mimi nina vipawa, mimi ni mwigizaji kabisa, mhamasishaji, nafanya MC.
Vipaji vingi. Mhamasishaji, mwimbaji. Wow, kumbe inawezekana.
Ukitaka nije nifanye kwenye shughuli yako pia umenipata kabisa, nafanya nafunda mimi kabisa wanawake. Kitchen party, send off, harusi, hivyo yani.
Wow.
Kwa hiyo nataka Lilian Entertainment sio tu kwa ajili yangu au Wanawake Bendi, kwa ajili ya Watanzania pia wenye vipaji, wanawake, wanaume, hiyo haitobagua.
Eh. Wote.
Kwa una kipaji hujui uanzie wapi, sisi tupo kwa ajili yao.
Sawa.
Tunafanya production ya vitu mbalimbali, movies, hivyo video album, tunafanya road shows, entertainment, we plan, we entertain, hivyo.
Kwa maana sasa dalili yani ni kwamba mimi nafikiri you have a lot na watu wamekusikiliza wanatamani ingekuwa ni TV wakuone. Lakini sasa nilikuwa nafikiri labda kwenye mitandao ya kijamii account zenu mliko nazo labda uzitaje na nambari ya simu na ofisi iko wapi ili tuweze kuishia hapo, alafu mengine tutaongea off mic.
Yes. Sawa kabisa. Namna contact, namna ya kutupata ni kupitia Instagram account.
Yeah.
Sasa hivi sasa itabidi tutumie ya kwangu ambayo ni Lily Wasira Official, Lily Wasira Official Instagram account.
Mm. Mm. Okay.
Utapata updates zote za Wanawake Band, na YouTube utatumia account ya Lilian Entertainment.
Mm.
Lilian, ukiingia una subscribe pale na unakuwa notified chochote kikitokea.
Mm.
Kila tunachokifanya utakipata humo. Namba za simu 0625 13 94 30, 0625 13 94 30. Ya namba ya Voda ni 0763 069 543. Karibuni sana na waalika wafadhili, sababu bendi ni kitu kikubwa.
Mm.
Mtu yote anayetaka kutufadhili, kutusupport, tuko kwenye mchakato wa kufanya video sasa hivi, wa kumalizia video na movie ni it's a lot of money, more than 60 million.
Yeah. Mm. Mm. Wow.
Kwa hiyo tunahitaji support yenu sana, makampuni ya simu, makampuni mbalimbali, makanisa.
Wow.
Namshukuru Dr. Josephat Gwajima, amekuwa msaada mkubwa sana kwetu sana.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna yeyote mwingine anataka kutufadhili, tunawakaribisha sana, karibuni sana.
Mm. Nakaribisha.
Pia mialiko, anayependa kutuinvite tuje tuamshe amshe, Kwenye taasisi, kwenye sherehe, harusi, popote, basi piga hizo namba ambazo nimekwisha zitaja na Mungu akubariki sana.
Mm. Yeah. Amina Lilian, Mungu akubariki sana. We are proud of you. Tunaona kwamba Mungu ameweka vitu vingi kwako and we're here to support you to make sure that you're moving to another steps ili Mungu aweze kuwa mwaminifu tena.
Thank you very much. Asante sana. Yes, thank you. Nashukuru sana guys.
Basi sawa, asante sana. Una neno moja la mwisho la kuambia Paul, Tony pamoja na Huruma na Mini Harris?
Asante sana. Neno la mwisho ni kwamba saa imetimia. Naomba uwape ujumbe huo na Watanzania wote.
Amina.
Amen.
Amen.
Asante sana. Tulikuwa tunaongea na Lilian, kwa hiyo ni dada ametoa nambari zake za simu, ni vizuri tukamtafuta tukajifunza pia kwa watu ambao wanaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, tukajifunza kwa watu ambao wana nguvu za kusukuma vitu vikatokea vikaenda. Hii inakuwa vizuri. Tusimwangalie kwa mbali tu tukamwona, lazima tusogee karibu halafu tujifunze kutoka kwake.
Ndio.
Gospel Tracks Clouds FM 105 1.8.
Ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ukiwaona wafalme wanapiga magoti kwa Mungu,
Asante sana.